Yes sir, ebana mambo vipi? Kama kawa kama dawa kama ilivyo ada, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Nahodha Media, mimi naitwa Doni Professor. Leo nimedondoka viunga fulani vya Sateni kama ilivyo ada kwamba nakusogezea vile vipaji kutokea Zanzibar. Leo nimeibuka kitani kwa Chidi K Soja, afu yupo na wana nyuma, vibe kama lote. Ebana mambo vipi? Ebana mambo vipi? Ebana vibe kama lote. Msingi ni kwamba dondoka pale YouTube, then ingia pale search channel yako pendo kabisa ya Nahodha Media. Baada ya hapo dondosha comment yako, like, share, then baada ya hapo tutapata kuona mengi kutokea hapa Nahodha Media. Milioni nipo na Chidi K, tutapiga story nyingi kuhusiana na yeye, afu tupo kitani kwake. Namba 1, namba 2 yeye, afu 3 tunawapa wengine, au sio bwana? Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawa kama dawa yani. Full mzuka.
Uhakika naona vibe kama lote kwa wana,
Yes, unyama mwingi, unyama mwingi.
au sio? Bwana, mimi nataka kufahamu kuna Chidi K Soja. Hii K inafanya nini kati?
K, yani hiyo ndo kama nickname yangu kwa sababu Chibi K, yani ni ukiwaambia watu wanapata kujua huyu ni msanii ambaye yani wa hip hop anaogopesha, ndo jina la Chibi K, yani soldier. Yani Chibi K maana yake mbinu, soldier maana yake jeshi. Ukilichanganya hivi linakuja vipi? Ukilichanganya Chibi K soldier hivi, yani linakuja vipi? Yani mbinu za kijeshi. Yeah.
Eh bana, nadhani umeweza kupata ufafanuzi kuhusiana na hiyo K hapo kati. Mimi nakalia hivi mwanangu, afu vuta hivi tupige story fresh na wana vibe kama lote. Eh bana, mimi nataka kufahamu kwanza, leo tupo saa 10, alafu tupo katika wanaita hii camp.
Camp inaitwa Haipotei Camp, yani hapa upotei. Yani ukisikia jina tu jina lake li Haipotei Camp. Yes.
Okay, mimi nataka kufahamu kwanza ili vibe lote linatokana na nini kwa wana na Chidi K, kwa sababu gani kuna vibe sana hapa kati?
Wana wananikubali sana yani. Hata wewe mwenyewe ukija ukawahoji, ukija ukawaambia ni kwa Chibi K Soldier, yani wananikubali sana kutokana na kazi zangu, alafu na respect sana ni katika sehemu ya Haipotei Camp ambayo Zanzibar nzima ndio maskani yangu namba 1.
Au sio bwana?
Yani Haipotei Camp wana respect kutokana hata niliposhinda pia freestyle walikuja hawa. Ilo shangwe lao, zogo lao. Yani wako wamekuja kama 30, utasema labda imekuja Zanzibar nzima.
Umetisha bwana. Okay, mimi nataka kufahamu na washabiki wanataka kufahamu kupitia Nahodha Media. Labda Sateni Haipotei Camp upo kwa muda gani?
Hapa na miaka mingi niko hapa, yani maskani nayo kama miaka 6 kama sikosei, 6 mpaka 7. Yeah.
E bana, hayo ni maneno ya Chidi K Soja. Wacha tusikie maneno kwa wanaye afu ndo ambao ndo mashabiki zao. Also, e bana, mambo vipi kama nda?
Yo, mambo poa kama kawaida.
Fresh kama kawaida. Kwa faida ya mtazamaji Nahodha Media, kwanza tungependa kufahamu jina lako.
Naitwa Shakalala.
Also bwana Shekalala. Hivi unamshabikia vipi Chidi K?
Ah, we acha tu. Soldier Mamba ambaye anakuja fasta fasta mwendo wa treni. Basi mkiniona gani pembeni.
Hivi hebu ni game mstari mmoja kutoka kwa Soja Mamba.
Soldier Mamba mstara Soldier Mamba ambao ndo nini? Ah, majita ya mapoi mtu na Masai baba pua kwa ngome bye bye. Mziki na wenyewe ni sisi. Mimi nafuatilia bala cha B6 mimi noma, lazima mtanisoma.
Eh bana, unyama katisha. Eh bana, mimi nataka kufahamu ushirikiano wa Chidi K na mashabiki labda na wana hapa kitani ukoje labda.
Ya, Soldier Mamba kama unavyomuona yuko fresh, yuko peace yani. Haringi hajisikii. Ndo hivyo yani.
So bana, unaambia nini mashabiki wengine kupitia Nahodha Media kuhusiana na Soja Mamba?
Soldier Mamba ndo hivyo yani, yale mwenyewe anakuambia yeye anafuatilia baada ya nani? Cha B6. Sasa hapo wewe kama unabisha, wewe poa.
So bana, umetisha sana. Eh bana, mimi naendelea kukinukisha hapa vitaa vya Sateni. Inaitwaje?
Haipotei Camp hapa.
Haipotei Camp tunasababisha. Eh bana, mwana mwingine huyu hapa. Mambo vipi mwanangu?
Fresh kama kawa faza mwanangu.
Uhakika naona umepoa.
Uhakika yani.
Hivi kwa nini umeachana na maskani zote afu ukaja zako Haipotei?
Kwa sababu hapa haipotei ni kama jina lake lilivyo, haipotei hatupotei yani. Haipotei yani si mafujo yani, haipotei ni respect nyingi, unyama yani kama wote mwati.
Inasemekana Chidi K anadharau sana anapokuwa kitani, akishatoka maeneo yake ya kazi afu akija kitani anaangusha povu, dharau na nini wana. Hii imekaaje hii kwako?
Chibk kutokana na hivyo hana style kama hizo, sababu Chibk ana respect kama yote kutokana na hapa, yani heshima yake yani tunaiona iko hali ya juu yani. Tunaona unyama kama wote yani, hana si mtu wa madharau, sio mtu mwenye maneno ya nini nini. Ni mtu tu yani mwenye respect zake.
So bwana, wewe unaozungumziaje utendaji wake wa kazi kwenye game?
Utendaji wake wa kazi Chidi K ni mzuri yani, uko juu kidogo na uko vizuri yani, so utendaji mbaya kivile, lakini utendaji wake unafanya kazi vizuri na unakaa kimnyooko yani.
E bana, tunafahamu kuna muda wasanii wanapokuwa kwenye game kuna vijiskendo skendo fulani hivi vinasikika, labda karibu sehemu fulani kazingua, au sio bwana? Hivi wewe ni skendo gani mbaya ambao uliwahi kuisikia kutoka kwa Chidi K?
Kukweli mimi sijawahi kusikia skendo mbaya kutoka kwake. Mimi naona ndo vile vile tu mambo yake yanaenda vizuri yani, yuko simple, ni mtu mmoja yuko vizuri yani, hana shaka yani, yuko vyema kabisa.
Au sio bwana? Umetisha mwanangu. Eh bana, mimi nazidi kukinukisha hapa Haipotei Camp mitaa fulani ya Sateni. Hii ni Nahodha Media, mimi naitwa Donny Professor. Mpaka sasa hivi wana wanamshabikia sana Chidi K Soldier. Ngoja tusikie kwa mwana huyu hapa. Mambo vipi kamanda?
Kama kawa fresh tu.
Au sio bwana, mimi nataka kufahamu bwana, mbona wana wanamshabikia sana Chidi K kwa nini?
Soldier, ukizungumzia msanii namba moja sasa hivi wa hip hop Zanzibar, Soldier ni namba moja. Tangu ile freestyle battle alipochukua hamna mpinzani.
Hivi kitu gani kilikusukuma mpaka ukaona bwana mimi lazima niende pale?
Mwana anajua the king of freestyle right now in Zanzibar. Yeah.
Sio? Umetisha mwanangu. Sasa umepewa nafasi ya kumshauri Chidi K kwenye game ile la mziki, labda ni kitu gani ungependa kumwambia aongeze au apunguze?
Kikubwa cha kuongeza ni juhudi tu, hamna chengine. Kama mziki anaweza, kama mashairi anajua, kubwa juhudi na kutafuta wadhamini, management iliyokuwa nzuri, basi hamna chengine.
Kuna ngoma lazima utakuwa umeikubali kutoka kwa Chidi K Soldier. Mimi nataka kuifahamu ni ngoma gani?
Ngoma ni zote ambazo nazikubali kutoka kwa Chidi K.
Unaweza kunipa mstari mmoja ambao mwanangu umeuelewa afu umekaa kwenye ndonga?
Hamna, kwa sababu hamna ambao nimekariri, lakini nakuwa sana nasikiliza, namkubali, ni mwanangu sana. Akitoa chuma kipya lazima nitumie nisikilize, tunasikiliza na wana hapa maskani fresh, tunaruka naye.
Umetisha mwanangu.
Support sana, ikiwa kuna matamasha, kuna nini, tunamsupport sana, ni mwenetu sana. Yaani ukizungumzia msanii sasa hivi ane trend Zanzibar kwa hip hop, no one like Chidi K Soldier. Mamba.
Anatisha. Auzo bwana, umetisha. Mimi nataka kupitia Nahodha Media pale mtazamaji na mshabiki kutokea kwa Chidi K Soldier. Ingependa kwanza kufahamu majina yako, baada ya haya ajue kwamba mshabiki mwenzangu bwana akamshabikia Chidi K afu kampamba afu ndo kweli, yani hatuzungumzii ile kwamba tunazungumza.
Yeah. Wanaita Salum Samata from Haipotei Mr. Teni.
So bwana, umetisha
Okay, pamoja mwana.
sana mwanangu. Mimi narudi kwako Chidi K mwanangu. Wana wamekufagilia sana kwamba mshikaji anatisha sana. Hivi umewapanga nini?
Hapana, wanajua jitihada zangu, wanasikiliza ngoma zangu, yani ngoma zangu zikiwa mpya, yani zikitoka tu wananiambia bwana, ikitoka ngoma yako tutumie kabla hujapeleka radio, hebu tusikilize alafu ipeleke radio. Kwa sababu wao ndo wananithibitishia, wananiambia ngoma kali peleka radio, hii mbovu usipeleke, usipeleke. Kwa hivyo ngoma zangu wanazikubali, ndio maana mimi wananikubali. Yes.
Okay, ukiachana na utendaji wa kazi, labda vibe kwa jingi kwa mashabiki, hivi ni kitu gani hasa ambacho unahisi kwamba hawa wana wananikubali ukiachana na kipaji changu?
Yani kwanza wananipenda ni kutokana na kwanza nina respect. Yani Soldier, ukizungumza Chidi K Soldier kwa watu kwenye jamii hapa maskani yangu Haipotei Camp, ambayo kwanza nina respect nyingi, alafu yani wananikubali kutokana mimi sina labda yale mambo ya kiuni uni, labda ya matukio mabaya mabaya pia sina. Kwa hivyo wananikubali kutokana na respect yangu kuanzia kwenye family mpaka kwa marafiki zangu mpaka kitaa. Yes.
Okay. Labda kabla ya kutoa ngoma, wanao ni wengi hapa Haipotei Camp, nimeona vibe kama lote, si ndio? Sasa wakati unatoa ngoma unawaandaje kwamba bana kuna goma lipo njiani na lazima nyinyi ndio mko kwanza kusupport?
Kwanza nakuwa nakuja maskani hapa, nakuwa nawapigia kapera. Naambia Marenta nataka nitoe ngoma fulani, hii vipi inakwenda mjini hapa? Yaani nakuwa chana wao wananiambia basi kama sababu tunataniana sana hapa. Yaani hawanioni kama labda ndo vile labda Chibi atakuwa labda tusimwambie labda atupe mistari ya kapera makavu, tutakuwa labda tuna mjoking, hapana. Yaani wanapenda, ananiambia leo una nyimbo gani? Ushatunga nyimbo zako? Sababu mingi kama maskani hapa mara nakuwa natoa freestyle. Kwa hivyo kabla sijaenda rekodi ngoma, nakuwa hapa maskani nafika alafu naanza kuchana mistari yangu.
Yaani wana lazima waipitie.
Yes, lazima wajue Chidi K ana technique gani, mashairi gani. Kama mabovu wananiambia mashairi hayo hayafiki popote yani. Yes.
Chidi K unajulikana sana kwa sababu tangia tunafunga safari kutokea pale studio za Nahodha Media hadi tumefika hapa Sateni, kila ambapo tunapita tunasikia Chidi K, Chidi K. Kwa mimi nikasoma kichwani kwamba mwana anakubalika afu anajulikana sana kitani. Mimi nataka kufahamu kwa baadhi ya wasanii ambao tayari wakishapata jina kama hivi, inakuja skendo fulani kwamba mwana anajisikia sana, wale wanawe ambao wametoka nao chini anaweka pembeni hivi fulani. Hivi wewe unalizungumziaje ile swala?
Hiyo ni kweli ipo Zanzibar kwa wasanii wengi, wanakuwa mtu labda kasikika kidogo, labda katoa audio au video, anakuwa maskani yake pia anakuwa anaihama. Anatafuta labda washikaji wengine, pengine pale anapo uswazi anakuwa hendi, maskani anakuwa hayupo. Lakini kwa msanii anavyotakiwa sasa ushakubalika, kwa sababu aliyokukubali wewe mashabiki, unatakiwa kama kuna kempu yako kitaa usikitenge. Ila nawapa ushauri tu kama msanii yote kama ananisikia, hasa wa rap, wa hip hop, wa hip hop wenzangu waliopiga muziki ya rap. Kama mtu ananisikia nikishakuwa ni msanii katoa video audio, hatakiwi kutenga kitaani kwake, maskani yake, labda washikaji zake, hatakiwi kuwatenga, anatakiwa kila time awe nao. Kama mimi first nimeanza kukubalika hapa na ushindi wangu niliopata wa freestyle battle nilipata hapa kwa ajili ya maskani. Kama ningekuwa naitenga labda nimetoa nyimbo zangu 5 au labda naenda kufanya mashow, nisingepata ushindi na watu wasingenikubali. Kama kila wanaponiona mmepita Chidi K Soldier, kutokana respect yangu siwezi kutenga asili yangu. Yeah.
Inasemekana tukirudi hapo hapo kwamba msanii kabla hajafanikiwa zaidi, hajapindukia huko mipaka, manoti, majumba, manini, au sio bwana, anakuwa yuko yani yuko fan sana na mashabiki mtaani na nini, anajifanya wa kitaa sana, lakini akishika manoti na nini, mitonyo mingi, anakataa kitaa, afu tunamkuta majuu maskani zake majuu. Iko Chidi K ikoje?
Kwangu mimi hapana, ile inakuwa mtu labda inakuwa labda tabia yake toka mwanzo alivyojijengea. Yaani toka hajapata yuko vile vile anatenga watu, mpaka anapata ndo anazidi kuwatenga watu. Ila kwa mie promise yangu niliyoiweka hapa maskani yangu nimesema siwezi kuisahau, na jina la maskani unalijua inaitwa Haipotei Camp. Kwa hivyo hii hata niende wapi mimi hii haipotei, itakuwepo, atakuja vizazi vyetu. Kwa hiyo mimi hata nikiwa nijenge nyumba wapi, nipige show Ulaya, Haipotei Camp maskani yangu mie siwezi kuitenga, na washikaji siwezi kuwatenga, kufa na kuzikana.
Kati ya Haipotei Camp na Chidi K Soldier, nani kamkuta mwenzake hapo?
Kati ya Chibi, yani Haipotei Camp na mimi.
Nani kamkuta mwenzake?
Hapo mwanzo nimeanza mimi jina hapo. Mwanzo mmekuja mimi Chidi K Soldier, alafu ndo ikaja Haipotei Camp.
Okay. Kwa tukizungumzia kati ya waasisi au waanzilishi wa Haipotei Camp, hatuwezi kumwacha Chidi K Soldier, si ndio?
Sasa ndo waanzilishi hapa pamoja na wana hapa waanzilishi sana na mimi yani fresh.
Okay, mashabiki ama wana wanakukubali sana. Hivi ni kitu gani ambacho ungetamani wakiongeze katika vibe kama ile hapa kwenye kukushabikia na nini, support kubwa? Hivi kitu gani ambacho ungetamani wakiongeze mashabiki zako?
Yaani wakiongeze, yani wasije wakanitenga, labda akaja akatokea msanii mwingine wa hip hop wa rap akasema ah, Soldier sasa hivi kasha inspire au tumwache. Yani waongeze kile kitu ambacho hata akija msanii gani mkali hapa. Kwanza sadaka inaanza nyumbani. Kwa hivyo mimi wanikubali, mimi niwe namba moja. Akija mwingine zaidi yangu mie, kama atakuwa mkali, kama atakuwa size ya kati, yeye awe namba 2 tu. Mimi niwe namba 1. Kwao ndo ninachowaomba, wasinitenge, wanikubali na mimi nawakubali sana.
Umetisha sana. Bwana, tunafahamu kwenye mjumuiko wa watu kama hivyo, sio kwenye vikundi, wakati mwingine kuna changamoto zake pia, si ndio? Mimi nataka kufahamu changamoto ambayo imemkuta Chidi K katika Haipotei Camp, afu akasema da wana mbona kama wananitenga hivi.
Hapana, yani kuna mwaka fulani nilikuja kutoa video hapo. Yani ilikuwa changamoto nzuri sana ilikuja nikuta, kwa sababu watu kwanza walikuja, yani watu niliwaandaa, niliwafanyia kama surprise kwanza hiyo. Kwa sababu wameniambia bwana leo nakuja kufanya video, kwa hivyo maskani hapa. Yani siku ya kuja ile kushoot ile pale. Kwanza mwanzo nilifikiri labda itakuwa iko hivi hivi, haiko safi. Yani nakuja changamoto ya mwanzo nilikuja kuikuta hapa. Yani changamoto ya uzuri, lakini yani maskani imekuja kusafishwa, utasema jijini hapa kaingia Rais Obama.
Sio bwana.
Kumbe Chibi Soldier anakuja kufanya video. Yani pale ile changamoto mwanzo niliona labda atakuwa kile kitu hawakifanyi, hawatonitendea haki, labda watakuja kufanya despise dharau hivi, lakini du, yani utasema labda ndo anakuja rais labda kutoka Ulaya duniani anakuja zake Haipotei Camp, kumbe Chidi K Soldier anakuja kufanya video. Yani nilifurahi sana.
Bwana, mimi nataka uwape salamu kwa mstari mmoja, freestyle fulani hivi tamu, hebu nichanie hapa ndani.
Wanajifanya wanachana, watachana, lakini kwangu mimi bado hawanifikii. Show zao wanapeana kwa kujuana, lakini kwangu mimi bado hawanifikii. Mziki sijaanza jana wala leo, mimi niko toka kitambo, hawanifikii. Wacha wakajipange, Wacheze na dada zao. Mendo Chidi K Soldier. Soldier. Soldier, jeshi la wasanii Zanzibar ndo.
Bwana umetisha sana, usimalize utamu au sio bwana? Okay, hiyo ni imekaa poa hiyo. Chidi, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Wakati mwingine labda unapofikwa na jambo, si ndio? Ukiachana na familia na ndugu, si ndio? Una maskani ya camp, Haipotei Camp, si ndio? Hivi ni mwanao gani wa kwanza unamfikia, yani kuanza kumpa taarifa kwamba bwana we lazima uwe wa kwanza?
Umemhoji hapo, anaitwa Shakalala.
Bwana Shakalala njoo zako mbele hapa. Au sio? Mimi nataka kufahamu mara ya mwisho Chidi K anakufuata alikupa mkasa gani? Yani ndio unakuwa wa kwanza sasa, yeye ndo anakufuata afu ndo kempu nzima inaelewa.
Chidi K Soldier mara ya kwanza nakumbuka 2013. Huwa anatuchukua anatushtua kwenye show. Huwa tunaenda kwenye show bana, wewe vipi leo tuna show. Kwa hivyo yani hapo show lazima twende, hata kuna mvua vipi. Lazima tuingie kwa sababu tunamkubali na mwenetu. Hata na usiku na kuna siku ile Freestyle Battle ilipofanyika Entebbe, tumetoa gari sisi hapa. Magodoro tumeatia maji tukasema hapa acha tuende kwa Soldier Mamba. Ndio hivyo.
Washabiki wanatamani kukuona kwenye kolabo moja ka Chidi K na Gangsta wa Maninja, kwa sababu mara ya mwisho nikipokutana na Gangsta wa Maninja akanichana sana kwamba bwana mimi hakuna mtu ananiweza. Hasa mashabiki wanatamani kuona kolabo inapigwa kati ya Chidi K na Gangsta wa Maninja. Unamwambia nini Gangsta wa Maninja? Kwanza mimi nataka uchane kumuonesha mawezo.
Ah, kolabo na mimi bado ananiogopa. Wana mambo ya kopa kopa, kafanyeni mipasho kama Khadija Kopa. Mziki una mwenyewe na mwenyewe ndo mimi. Vina vyangu vinatisha kama gono na ukimwi. Kwanza asikilize mashairi yangu, alafu ajipange afanye kolabo na mimi. Yeah, anataka sana afanye kolabo na mimi, lakini kila akipanga kuna vitu vinakuwa havijai bado, kwa sababu namuona Maninja Gangster kwa Soldier hapa, naona mwepesi. Labda yeye tu yani mtunuku, nimwambie bwana nifanya kolabo na mie kidogo, yani nimchukue, lakini mwepesi sana Maninja, mwepesi.
Bwana, amesoma maneno yangu ni maneno kutoka kwa Chidi K Soldier. Tukiwa tunaelekea tamati ya kipindi, mimi naitwa Doni Professor, hii ni Nahodha Media. Au bwana, neno lako la mwisho ni lipi kuambia mashabiki?
Zanzibar nzima naomba mniunge mkono hapa, mimi ndo jeshi la wasanii Zanzibar. Kwa hiyo mashabiki wote wa Zanzibar, naomba mniunge mkono msanii wenu, respect yani ngoma zangu, yani support kwenye mitandao yangu ya kijamii, yani YouTube, yani muandike Soldier Mamba, kuna ngoma zangu mtu ana download anachukua. Yani mkisikia Chidi K Soldier anafanya show pala fulani, mnakuja tunaungana, tunapiga show, tunakinukisha. Nawapenda sana mashabiki zangu Zanzibar, I love you.
Bwana, mimi nadhani umeweza kumsikia Chidi K Soldier, lakini pia umesikia wanawe mashabiki kutokea hapa Haipotei Camp. Mimi nilikuwa viunga vya saa 10. Hadi kufikia hapa tu nikwambie kwamba sina la ziada. Nadhani umeweza kusikia mengi kutoka kwake Chidi K Soldier. Cha kufanya ni tu ni kwamba dondoka pale YouTube, search channel yako pendwa kabisa ya Nahodha Media, then dondosha comment, share, na baada ya hapo utakuwa ukijionea mengi kutokea hapa Nahodha Media. Mimi naitwa Doni Professor. Hadi kufikia hapa nikwambie tu baadaye bwana, imeisha hiyo.